Ujuzi wa kidijitali unasambazwa mashinani ili kusaidia vijana kufaidi fursa za teknolojia. Mpango huu unawapa mafunzo ya matumizi ya kompyuta, mbinu za kusimamia fedha na ulinzi wa mitandao. Katibu wa ICT Stephen Isaboke amesema zaidi ya vijana wapatao 6,000 tayari wamenufaika kupitia programu hii. Akizungumza wakati wa mahafali ya vijana wapatao 120 eneo la Kerema, kaunti ndogo ya Manyachi, alifafanua kuwa serikali itafungua vituo 1350 vya kidijitali kote nchini kwa kushirikiana na wabunge kupitia hazina ya NGCDF. Hatua hiyo inalenga kutimiza ahadi ya serikali ya Kenya Kwanza ya kufanikisha vituo 25,000 vya mtandao na mpango wa Last Mile Connectivity wa Kenya Power. Kampuni ya Huawei Technologies imesaidia mafunzo haya na tangu mwaka 2019 vijana wapatao 6,200 katika kaunti 40 wamenufaika.
But as part of over 6,200 we've done since 2019 nationally. I think close to 40 counties now. I'm sure we'll have a big celebration when we get to the 47th county. And so it's been very impressive. And for us, the key message has not been just the skills to these 6,200 people, but how do they share the skills with their friends, their family, and everyone else in the community, and advocate for the importance of digital skills.
My ministry's mandate is actually to roll out the digital superhighway, and that actually includes the last mile. So if you look at the PETA plan, one of the pillars, the PETA plan talks about 1,450 digital hubs in the country. They call it Jitume hubs. Specifically for Kisii, there is a digital hub coming up somewhere near Ogembo Market. It's actually in progress. There's a digital hub already somewhere Kisii Polytechnic for Nyaribari Chache. For Bobasi, because it took a while and we are in Bobasi area, I actually spoke to the local member of parliament. He wasn't able to make it, but we have actually notified him that our people are doing their survey and everything working. That digital hub may as well be positioned in this same place.
And the DigiTrack has been a very good program. In the 2 weeks, I've learned about digital marketing. You can have products physically, but unashindwa vile unaweza zifikisha kwa watu wengine.